Sasa tuzamie hili ambapo matembezi ya mwaka huu ya ngamia maarufu kama Camel Caravan yanakamilika siku ya leo, huku wadau na wahusika wakihimiza serikali kuidhinisha baadhi ya mambo yaliyoafikiwa awali. Matembezi hayo yamechukua siku 6, walioshiriki wakitembea zaidi ya kilomita 105. Matembezi hayo yanalenga kuhamasisha jamii kuhusu utunzaji wa mazingira, uhifadhi wa mito na vyanzo vyake na mabadiliko ya tabia nchi. Clement Masombo yuko katika eneo la Archers Post, kaunti ya Samburu, mahala ambapo ni kilele cha matembezi hayo.
Naam, shukran sana Hadia. Ni kweli tunakujia kwa njia moja kwa moja kutoka eneo la Archers Post ambalo ni mpaka tu wa kaunti za Samburu na Isiolo, na hii ni siku ambayo matembezi ya mwaka huu ya ngamia ama ukipenda Camel Caravan yanakamilika. Wadau kadhaa walihusika katika matembezi haya, zaidi ya wahusika 200 walishiriki kwenye matembezi haya kando kando mwa mto wa Ewaso Nyiro, na lengo lao lilikuwa kuhamasisha jamii kuhusu utunzaji wa mazingira, uhifadhi wa mito na vyanzo vyake, na vile vile masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Na siku ya leo mgeni mkuu hapa ni katibu katika idara ya serikali ya maeneo kame nchini ambaye ni Daktari Idris Dakota. Nataka niseme naye na baadhi ya washikadau ambao wameshiriki kwenye matembezi haya na malengo yao, watueleze ni nini ambacho wanalenga kuwafikia mwisho wa siku tunapofunga matembezi ya zaidi ya kilomita 105. Shukrani sana katibu kwa kuungana nasi katika KTN News. Hii ni siku ya kufunga matembezi ambayo tunaita Camel Caravan, matembezi ambayo hufanyika kila mwaka. Je, kwa upande wako unaona kama serikali tumefikia wapi kuwafikia yale malengo ambayo tulikuwa tumeweka hapo awali?
Asante, asante sana. Sisi kama serikali tumefikia katika malengo haya ni kwamba serikali imeweka mikakati kabambe ya kuweza kuhakikisha kwamba uhifadhi wa misitu, uhifadhi ya mito imeweza kukamilishwa. Ndio maana utakuta kwamba leo sisi kama Ewaso Nyiro North Development Authority tuko hapa na tukishirikiana na washikadau wengine ambao ni katika mashirika kama vile PeaceLink, MidPay na Impact, wanajiita Impact Trust. So hizi ndio tumeweza kushirikiana nao kuweza kuhamasisha jamii zetu hapa katika kuhifadhi chemichemi hizi, vyanzo vya mito na kuhakikisha kwamba mto kama huu wa Ewaso Nyiro umehifadhiwa na umeweza kuleta ile natija ambayo itakana ilete kwa jamii zetu hapa. Utakuta kwamba kulikuwa na kiangazi kikubwa sana hapa nchini Kenya ambacho hakijawahi kutokea katika miaka 40. Moja ya iliyofanya hicho kiangazi ikawa kikubwa kikaathiri jamii nyingi ikaweza kutuumiza ni kwa sababu vyanzo vyetu vya mito vilikuwa vimeweza kuwa affected, vimevunjwa vunjwa, vimeharibiwa. So that destruction imeleta shida kubwa, na ndio maana leo tukaweza kuhamasisha jamii hapa, kuwaleta pamoja. Utakuta hao vijana wamekaa pamoja kwa siku 6, wametembea kilomita 103. Lengo na shabaha ni kuhamasisha jamii katika kuhifadhi vyanzo vya hii mito na zile sehemu ambazo zinahusiana na huu mto.
Okay, shukran sana katibu. Nizungumze na Bwana Ole Kaunga kutoka shirika la Impact. Wewe unashughulika na zile tuziite kwa kimombo indigenous communities. Na hizi jamii ndizo zinategemea sana hasa huu mto ambao unatiririka kwa kaunti kama 6 hivi hapa nchini Kenya. Lakini hizo jamii na washikadau wengine wamelaumiwa kwa kushiriki kwa kufanya vitu ambavyo tunaweza sema vinakuwa tishio kwa uhai wa huu mto. Je, wewe kama msimamizi wa lile shirika, ni mambo gani ambayo mnafanya kuhakikisha kwamba mnawahamasisha wawe waangalifu hata wanapoteka maji mtoni?
Asante sana. Lengo moja kubwa la kuanzisha Camel Caravan ilikuwa ni kuhamasisha jamii zote kwamba ni nzuri wakae kwa pamoja na watumie rasilimali kwa njia inayofaa. Jamii ambayo ni ya kiasilia kama wafugaji ama kwa njia nyingine kwa lugha ya Kimombo indigenous peoples, hao ndio wako na mbinu ambao wanatumia mbinu ambao haihitaji mbinu ambayo inahitaji inaendanisha pamoja na mazingira kwa indigenous skills zao ama ile mbinu za kiasili.
Hakuna hiyo njia. Kwa hivyo ukisema kwamba wanaathiri mito, sio kwamba wanaathiri mito, ni vile kwamba maisha yamebadilika, na pia ukiona kwamba kama ule ukame ambao uliisha ilifanya wengi wakapoteza mifugo, na kama hauna ajira unaweza kwamba uenda kwa sasa kama vijana kama hao ambao wanatumia mchanga huo wanauza, wanachota na kuuza, na pia ama kwamba kwa sehemu nyingine, hasa sehemu za Ngaremara na sehemu nyingine tu utakuta kwamba kuna kukata miti kwamba na pia kuchoma makaa. Sasa ambayo tunasema hivi kwamba kuna njia nyingine ya ajira na kupata mapato katika familia ambayo itaathiri mazingira. Na mojawapo kwamba ni kwamba sasa kuna mbinu nyingine kwamba unaweza ukafanya kama sasa kwa mfano kuna kama Gama Arabica hapa, hiyo ikienezwa zaidi na serikali itakuwa ajira kwa watu wafugaji wengi. Na pia kuna nyingine kama njia kama ecologies ama njia nyingine ya utalii. Hii eneo ni nzuri sana kwa utalii na ambayo inapatia serikali za serikali kuu na kaunti hela nyingi, na pia inaweza kuwa ajira kama, lakini ikiangaziwa zaidi.
Okay, shukran sana Bwana Mali Ole Kaunga. Nizungumze sasa na dada moja hapa, Halima kutoka shirika la Isiolo Peace Link. Nyinyi mmejihusisha sana kwa mambo ya kuleta amani na utangamano baina ya jamii. Na tukizungumzia mto Ewaso Nyiro ni mto ambao umesababisha vita baina ya baadhi ya jamii ambazo zinautegemea. Je, ni mikakati gani ambayo mmeweka kuhakikisha kwamba zile jamii ambazo zinaishi na zinategemea huo mto zinaishi kwa amani?
Asante sana kwa ushirikiano na mashirika kama Impact ambao ni partners wetu wa Upstream. Tumeweza kuleta communities kutoka upstream wakuja waone jinsi ambavyo activities zao kule juu zinaathiri hawa wa huku chini, ndivyo wataweza kupata ku exchange ideas na waweze pia kupata mafunzo ya jinsi ambavyo watashare hii resource ya Ewaso Nyiro ambayo tunaona inadidimia kwa sasa. Naam, so kwa hivyo kwa hizi siku 6 tumeweza kukuwa na community dialogues. Tumeweza kuleta majamii zetu pamoja wakaongelea shida ambazo zinawaathiri kulingana na hali ya anga tunavyoona sasa, kulingana na the drought situation na jinsi ambavyo wangependa sisi kama mashirika tuwasaidie ili waweze kutumia hizi resources pamoja bila vita ama makabiliano yoyote. Naam.
Naam, shukran sana Halima, katibu Dr. Idris na vile vile Mali Ole Kaunga kwa hoja zenu hapo. Hadi umesikia tu kutoka kwa baadhi ya washikadau wadau ambao wamehusika katika ile shughuli ya kufunga matembezi haya mwaka huu, na nikueleze tu na watazamaji wetu ni kwamba dakika chache zilizopita tulikuwa pale katika huo mto Ewaso Nyiro na tumeshuhudia kwamba viwango vya maji katika ule mto kwa kweli vimedidimia mno, na ukiangalia vile kile kiwango cha maji ambayo yako kwenye ule mto kwa sasa na kuzingatia kwamba saizi hatuna kile kiangazi ambacho tumekuwa tukishuhudia, basi ni ishara tosha kwamba kiangazi kitakapokuja basi ule mto uko kwenye hatari kubwa sana, manake maji huenda wa zaidi ya Wakenya milioni 5 ambao wanategemea maji kutoka kwa ule mto wakawa wameathirika, na hapo ndipo shida huanzia na kuwa mizozo kuanza baina ya jamii za wafugaji ambazo zinategemea sana maji kutoka kwa ule mto. Hadia.
Na asante mwenzangu Clement Masombo kwa taarifa hiyo. Na Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome amejipata pabaya baada ya kukashifiwa vikali na kinara wa Azimio Raila Odinga kuhusu matamshi yake.